Ukanda wa Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika na kuwa kinara wa soko la mchele katika jumuiya ya kikanda. Ili kufikia azma hii, serikali ya awamu ya tano tumeamua kuweka kipaumbele katika malengo yafuatayo. Moja ni kuimarisha upatikanaji wa mbegu bora za mpunga ambazo zinastahimili ukame ama zinatumia maji vizuri, hazitumii maji mengi. Lakini kuhamasisha matumizi ya teknolojia bora za uzalishaji zitakazohimili mabadiliko ya tabia ya nchi. Hili tumejiwekea kama lengo la kwanza. Lakini ya pili ni kupunguza gharama za uzalishaji na kuweka mifumo bora ya udhibiti ili mchele wetu uweze kushindana kwa bei na ubora wa mchele utakaotoka nje ya nchi. Lengo lisiwe kuzuia mchele kutoka nje ya nchi. Sisi tunachosema tuzalishe mchele mzuri mwenye ubora mzuri ambao hata mchele wa nje ukija basi hauwezi kupata nafasi. Tukiuzalisha kwa gharama ndogo, tukapunguza gharama za uzalishaji, mchele mzuri unanukia kama ule zamani tulikuwa tunaita wajana. Siku hizi sijui kupurongo sijui wa Morogoro ambao ukiutesti unavutia. Hatuwezi kununua mchele mwingine, utajiuza. Chema wanasema kizuri kinajiuza chenyewe. Kwa hiyo mchele wetu ukiwa na ubora utajiuza wenyewe. Kwa hiyo wala sio, hatuna sababu ya kuweka vikwazo, lakini ubora ndio utakuwa utatuwezesha sisi kuweza kufikia hapo tunapotaka kufanya. La tatu, kuimarisha mifumo ya uzalishaji na masoko hususan kwa wakulima wadogo ili kufanya kilimo cha zao la mpunga kuwa endelevu, kuhudumia soko la ndani na nje ya nchi. Mahitaji sasa hivi ni makubwa na kilimo chetu kinategemea wakulima wadogo wadogo wengi. Sasa lazima tuimarishe ushirika, tuimarishe makundi yale ya vijana, kuhamasisha wale vijana waende kuwekeza kule, lakini tuwaonyeshe na masoko, wakiwekeza wanauza wapi, soko la ndani likoje, soko la nje likoje. Tukifanya hivyo, nina uhakika watu wengi watavutiwa kuwekeza kwenye kilimo, na vijana wengi ambao sasa hivi wako mitaani wataenda kuwekeza kwenye kilimo. Na tumeona vijana wengi wametoka ambao wanasema sasa hivi tumetoka kutokana na kuwekeza kwenye hili zao la mpunga. Sasa hivi ukienda maeneo kama Mbarali, kupata shamba, kupata kaeneo hata nusu eka ulime ni kazi kubwa. Nimekwenda hata huko kwingine nimekuta nako wanang'ang'aniana eneo, lakini maeneo yako mengi. Kwa hiyo mimi nafikiri tukijiwekeza, tukijielekeza kujenga skimu, vijana wengi sana watavutiwa kwenda kuwekeza kwenye kilimo. Kwa hiyo hii itatusaidia sana. Lakini la nne, kuongeza eneo la kulima zao la mpunga katika maeneo ya umwagiliaji na yanayotegemea mvua. Kuna maeneo ambayo yanategemea mvua, hatuwezi kuacha, tutaendelea kutegemea, lakini yale nayo lazima tuelekeze nguvu zaidi. Pia kuimarisha na kuboresha miundombinu ya umwagiliaji na kuwajengea uwezo wa wakulima kuhusu usimamizi wa miundombinu hiyo. Miundombinu mingi ambayo inajengwa baada ya kuondoka unakuta kwamba huwa haiendelezi, inaanza kuharibika. Lakini tumeona hapo wamefanya presentation JICA vizuri sana ambayo inaonyesha kwamba wamewashirikisha wenyewe wakulima, wamewashirikisha wenyewe wananchi kule. Sasa wananchi wanakarabati miundombinu yao, wanaimaintain vizuri. Na hiyo mimi nadhani ni kitu muhimu sana cha kuiga ambacho lazima tukisambaze katika maeneo mbalimbali. Na hapo ndio tutaweza kufanikiwa na kufikia malengo yale ambayo tunataka kuyafikia. Ndugu washiriki, ili kufikia malengo niliyoainisha hapo juu, wizara kwa kushirikiana na wadau wa zao la mpunga nchini tutatekeleza yafuatayo ambayo tumejipanga kama wizara kwamba lazima tuyafanye. La kwanza ni kuongeza eneo la uzalishaji wa mpunga kutoka hekta milioni 1.1 kwa mwaka 2018 hadi kufikia hekta milioni 2.2 ifikapo mwaka 2030. Hili ni eneo la mpunga. Kwa hiyo tukifikisha hili eneo, lakini tukaongeza na tija, tukaongeza zana nzuri, basi tuna uwezo wa kupata mpunga wa kutosha kabisa katika hayo maeneo. La pili ni kuongeza tija ya uzalishaji wa mpunga kutoka wastani wa tani 2.2 ambapo kitaifa sasa tunakuta kitaifa ukichukua wale wakulima wadogo wadogo na zile skimu zenye uzalishaji mzuri utakuta wastani wa kitaifa tunashuka tuko tani 2.2 kwa heka, wakati tayari skimu zimeshavuka kule. Kwa hiyo ina maana kwamba hata hawa wadogo wadogo nao tukiwapa utaalamu wa kutosha, tukawapa zana nzuri, tukawatengenezea miundombinu mizuri, Uwezo sasa wa kuhakikisha kwamba hata ile national average ikapanda ikafika pale, labda tukazidi hata ile ya wastani wa dunia. Kwa hiyo hili mimi nafikiri ndio jukumu ambalo tumejiwekea, lakini huko mwaka 2030 mbali tuweke tuongeze mkakati. Mimi napenda mambo makubwa, kuamini mambo makubwa. Ukiamini mambo makubwa utafanikiwa zaidi kuliko kujiwekea kalengo